Niseme jambo kanisa la Bwana. Ninashukuru Mungu ambaye amenifanya kuonekana tena mbele zako siku hii ya leo. Amen. Na nashukuru mchungaji na baraza la wazee pamoja na baba visionnaire ambao waliona vema kwamba nisimame siku hii ya leo mara tena. Nasema Mungu awabariki. Sasa tunatembea hivi. Evangeliste mzuri, ufungue Biblia utasoma Timoteo wa pili sura 2 na mlango wake wa 3. Utakwenda kuishia pale mlango wake wa 5. Amen.
Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wake wa 3 mpaka 5.
Sura yake ya pili. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi:
Inasema nini?
ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema.
Ambia mwenzako kama askari mwema. Shuka.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo.
Ndiyo. Kama askari mwema wa Kristo.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ila ampendeze yeye aliyemwandika,
Hapana ila.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. 5, na pale tunakwenda kumalizia.
Ndiyo.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji, asiposhindana kwa hali. Amen.
Amen.
Kwa halali.
Tuikale chini. Hii Biblia ya Kongo ile ni ya Tanzania. Kongo inasema hivi: vumilia taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Inasema ine yake aseme hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii, ya dunia hii. Hakuna mpiga vita mwenye anaweza kujitia katika maneno ya dunia hii, maana amupendeze yeye aliyemwandika awe askari. 5 inasema kama mtu akishindana katika michezo aseme hapewi taji kama asiposhindana kwa halali. Ni neno la Bwana. Amen. Ambia mwenzako tutajaribu kuzungumza juu ya habari askari. Nawaza mko mnaona hii hali yangu. Niko na hii hali lakini haitazuia kitu nafikiri. Usikwazike na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunataka tuzungumze kwa habari askari. Kama tunasema askari, tukiona mtu mwenye kuwa na bunduki lakini anavaa sawa vile civil anavyovaa, tutamkimbia, si ndio? Tutajua huyu ameiba silaha hii na huenda anataka aende auane nayo. Tutamuona kama ni mhalifu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini askari tutamjua wakati tutaona anavaa teni kya chini na kya yulu. Tutamjua wakati anakuwa na botine kumigulu, ndio tunabanaita boot.
Na shie tuna donc kile kiato kya kwire kya basoda kenye kinabawezeshaka batembea hata mumiba. Amen, amen. Tutakutana soda na chapeau, tutamkuta pia na ceinture mkiuno, tunaweza muona na cordelette, tunaweza pia kumuona na kisu kumkono, na tunaweza kumuona na gourde mkiuno, tunaweza pia kumuona na bunduki, na inaweza kuwa na masasi au hamuna masasi, lakini ikishakuwa tu bunduki, kwa sababu fasi risasi na ikalaka hautapaona, tunajua ana bunduki na masasi ziko wapi? Ziko ndani. Juu hata kama mkiwa hamuna risasi, kama angiingia mwako usiku akikuonyesha tu hayo hivi, wewe unataka kumpa, unataka kushindwa kumpa vyote vyenye uko navyo? Nafikiri utampa vyote. Bwana Yesu atusaidie. Sasa napenda Paulo. Paulo ndio mwenye anaandika hii maneno hapa, iko katika mnyororo. Aseme mtoto wangu, aseme vumilia mateso pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Aseme uwe kama vile askari mwema wa Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tuko wangapi humu ni maaskari ya Yesu. Ningesihi kila mwenye anajua kama ni askari wa Yesu anyangule mkono wake juu. Amen. Tumwangaliane mwenye hata nyangula, mumuulize haunyangule juu ya nini? Maana hauko askari, na kama hauko sinyangule. Amen. Ni kusema sote ni askari wa Yesu. Sote ni askari wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Angalia sasa, na kuambia sitakuchosha. Askari wa hii dunia anachukua yale mambo ambayo mimi nakuambia pale, lakini nitakuletea mambo ambayo askari wa Yesu anayabeba, ile yenye soda wa Yesu anabeba nitaikuonyesha. Lakini katika usomi nilikutana nafasi moja kwenye Biblia inasema hapa, aseme hakuna mtu mwenye anaweza kujiingiza katika mambo ya dunia hii ili atapendeza mwenyewe alimutia mnini mkazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno hapa liko kiroho, haiko tena kimwili. Huku yulu mwenyewe anamwambia awe kama askari, askari wa Yesu, hapana askari wa dunia hii. Acha nikuambie, hii dunia yenye shie tuko amo, Mungu alimpatiaka hayo shetani. Hii dunia hii akamupa shetani, akamwambia ile ni nini? Ni mali yako, na kama unakatala, mimi nayo nasoma Biblia. Yesu anatoka ku 40 jours ya maombi na anakutana na shetani. Shetani anaanza kumuonyesha mambo kadha wa kadha, na kwa mwisho akamwambia, kama ukinisujudia mimi nitakupa mali hii yote ikuwe yako. Yesu hakukubali wala hawezi kumshujudia, wala na mimi mwenyewe mfuasi wa Yesu siwezi nimshujudie shetani. Bwana Yesu atutie nguvu. Aseme hakuna mpiga vita mwenyewe anaweza kujitia katika maneno ya dunia hii. Njoo pale kwenyewe unasikiaka tunaambia watu kama hawapashwe mtu Mkristo mpiga vita wa Yesu hapashwe kuingia mnini mpolitiki, kwa sababu kama utaingia mpolitiki uko nje ya mwenye alikuitaka mkazi, hautampendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana sisi tunakataa watumishi wa Mungu kuingia katika politiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa naogopa kusema vingine kwa sababu tuko pia na bandugu Penye wanapenda kuingia ingia mubingine, mwenye ataingia aingie kivyake, lakini asiseme Pasteur Kahajire hakumwambia. Amen. Na wala si mimi, ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakataa. Na acha nikuambie, ninaona kama hata kukuvote mbona kuvote basi tu baba alishaweka maneno ya nguvu nguvu, lakini hata kukuvote, nikiacha kukuvote sikosei. Politiki iko sawa vile mafuta na maji. Humo mkanisa Mkristo politiki ye hautampendeza Yesu Kristo wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi. Amen, amen. Amen. Sasa aseme hakuna mpiganaji wa Yesu Kristo mwenye anaweza kujitia katika wewe mko mnasema seme mtaenda mtengeneze bale wenye biko kule, wewe mtatengeneza kama kichwa kilikufaka kilikufa na hakiwezi kufuka. Bwana, sisi tuko maaskari wa Yesu. Sasa angalia askari wa Yesu nini anabeba. Tusome wa Efeso sura 6 mstari wake hapana, turudie kwanza chini kidogo. Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 15 na kuishia wa 17. Bwana tusaidie sana. Soma basi pale Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 15 na kuishia 17 yake, tusikie pale.
1:15 Petro wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Hamusikie? Mimi nasema mie niko mtakatifu kwa sababu ninapaswa kumfanana Yesu wangu ambaye nimemwamini. Kwa sababu yeye ni mtakatifu na mimi ninapaswa kuwa mtakatifu, nikijikaza katika hali ya kujitakasa siku kwa siku.
Yeah. Yeah.
Mkristo wote anapaswa awe mtakatifu akijitakasa kila itwao leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ukiona mtu anahubiri hapa au kwa kanisa lingine anasema seme hata kama Yesu akija leo nitamlaki peponi, ukubali au usikubali, amejikubali. Jina la Bwana libarikiwe. Rudia usome pale mzuri, na wewe utege sikio lako.
Narudilia, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasoma.
Hapana usingizi yenye mimi naona pale. Sina mafundisho ya usingizi mimi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Inasema hivi: bali kama ninyi aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Nasema nini? Bali Iweni watakatifu katika mienendo yetu, mienendo yetu yote.
Yote.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana nini?
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndiyo imeandikwa, tutakuwa watakatifu, watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mie mwenyewe mlifataka.
17.
17.
Na ikiwa mnamwita Baba,
Na ikiwa nini? Tunamuita yeye kuwa baba yetu,
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo,
yeye mwenye anakuwaka na hukumu pasipo na upendeleo,
pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake,
ndiyo kwa kadiri ya kazi yake.
enendeni kwa hofu
Enendeni kwa uoga. Haleluya.
katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wengine. Amen.
Amen. Aseme twende kwa uoga, twende kwa uoga wa Mungu kulingana na siku zetu zenyewe tutakazozifanya hapa kwa hii dunia. Amini na kujua kwamba wewe ni mgeni uko katika dunia, uko kama vile msafiri. Haleluya. Lakini ile Swahili nasikia ni kama haikuongea vizuri. Nilisema Petro wa kwanza sura yake 1 mstari wa 15, ndiyo acha nisome pale na mimi hata kama Nimezeeka. Kwa sababu haya ndiyo haya ya Petro wa kwanza. Nasoma Petro wa pili, barua ya sura yake ya 15. Nasoma katika jina la Yesu, maana hapa ndipo ninaona kama anaongea vizuri. Aseme, lakini kama yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu, ninyi vile vile mwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. 16 nasema, maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. 17 na kama mkimuita Baba, yeye anayehukumu kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, mwenende na woga katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kama wageni. Bwana Yesu atusaidie. Mnaona kama kanisa la Mungu ni watu wa Mungu, watu wa Kristo, tunaishi mdunia kama vile wageni. Tulikuya tu kutembea kidogo, na waimbaji wanaimba wimbo ya mzuri, aseme nijue kuhesabu siku zangu. Kwa kweli kama hautajua kuhesabu siku zako, acha nikuambie kama unaopea. Hapa mimi niko naanza sabia zangu. Biblia inasema tutaishi miaka 70, na kama tukiendelea zaidi tutaishi miaka 80. Ulishajua unabakiana ngapi? Ukifika ku 85 bonisa. Amen. Nazungumza habari ya askari mwema wa Kristo Yesu. Sasa nataka nirudie nikuonyeshe mambo yenye askari wa Yesu anabeba. Ye habebake ile mabunduki, ye habebake ile magodio, ye habebake, utasikia yenye unastahili kupeleka. Bwana Yesu atusaidie. Fungua Biblia yetu, lakini ungoe na mie nifike. Amen. Waefeso kule,
Waefeso
Waefeso sura yake 6 na mstari wa 11, utashuka pale tusikie.
6:11, nasubiri ufike.
Ndiyo, subiri nifike petia. Sura 6 na mstari wake wa 11, tutashuka pale mpaka kwenye nasikia kama ambo tunaweza achia pale. Tusome katika jina la Yesu kule.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waefeso 6:11 inasema hivi, nasoma polepole ili nielewe.
Nasema nini? Ndiyo.
Aseme, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana nini? Haiko juu ya damu na nyama.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Wewe unaniambia unakuwa ku mlango wa ngapi?
Ningali pale kwa mlango wa 11 tu.
Ndiyo. 12 pale.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Kwa maana ndiyo. Ndiyo. Na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Sisi watumishi wa jina la Bwana libarikiwe.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho,
Juu ya wafalme kwanza, rudia pale, juu ya wafalme wa nini? Ya wafalme.
juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Hapana, nyuma.
Nyuma pale tunarudia, inasema hivi, bali ni juu ya wafalme
Ndiyo. Ni juu ya wafalme. Shie tutapigana na wale watu. Ni komba moya yenyewe usikie tu. Twende.
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili. Ndio maana nilikuambia hii dunia ni giza mtupu. Bwana Yesu atusaidie. Bulishaka ingia na haiko leo. Paulo angali mu maisha sikumuonaka. Niko nasikia tu habari zenye aliacha anaongea. Anaacha anasema seme wafalme wa giza hili. Donc hii dunia, hii Kongo, hii nchi zote, ulimwengu mzima ni giza tu. Tunaishi mgiza watoto ya Mungu, lakini ya Mungu mnaona. Tuko tunawakataza kuko vingine vyenyewe hamwezi kubeba vya mwa hii dunia, lakini hamko mnasikia. Mnawaza leo mtanipa mia amena. Na mimi siko na yempoze. Mimi yempoze amena. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Njo silaha zetu, maana tupigane juu ya majeshi na pepo zenye kuwa mwa hizi anga hapa. Ndio maana mtu akipigwa na pepo hapa, mie Kahajire sikuache na boko, wala usiniogope. Baba alishanifundisha na karama zingine zenye ziko muyeye. Mie hii miaka yote niko hapa, hakuna tamu yenyewe nilishaka kuwa nayo nechi kabisa. Aha.
Kisha 13 inasema hivi, kwa sababu
Ndiyo. Ndiyo.
hiyo twaeni silaha zote za Mungu,
Aha. Biblia yenyewe niko nayo inasema mtwale sasa zile silaha za Mungu. Njoo gani?
silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzishinda siku ya muovu au ya uovu.
Ya kwanza ni gani? Shie tupate kuweza kushindana na ile siku ya muovu. Hatuko tunashindana na watu, hapana. We benzako waumu ndio wenyewe ulishakafanya maadui yako, si ndio vile? Hapana, hawakukuambia kukuyo shindane na shie, wala hawakuniambia mie nikuye nishindane na weye. Mwenye anatuita hapa, mwenye alituita kwamba tukae hapa kama watoto wa baba mmoja. Haleluya! Kwa nini kukulana sawa vile mapanya? Kama tuko watoto wa tai, hakuna cha kulumana, hakuna cha kukulana. Bwana Yesu atusaidie. Mimite yangu inayoyoma leo, niko makini. Aha.
Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Mkisha kutimiza yote, msimame.
14.
14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viuno.
Basi simameni. Sikia sasa sentira ya Mkristo aseme ni kweli, ile kweli. Acha nikuambie hivi. Juzi Nabii Ange, mimi siwezaki sema Prophet Ange alisema kama akanilotea ndoto iko wananivalisha mie magodio, si ndio? Nilichunga ile mwanaume na baba Lebo naye akalota Kahajire liko wanamuvalisha magodio. Nikasema mimi nakufia huko. Mimi niko nalomba safari za Dubai na maichi kule za kutakata, inakuwa tena magodio, maana tena mimi nataka rudia. Amen. Sasa tafsiri likakuya kwamba sasa nilisikia ndoto ya magodio nikaogopa, lakini sasa nilisikia tafsiri. Ndio maana usikuwa unaogopa kusema ndoto yako. Hata uiloti iko ya modeli, hata uloti ulibeba mimba, ambia tu baba, baba ni mimi nililota mimi nabeba mimba, atakuambia maana ya ndoto.
Hii mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa yenyewe waliniambia maana ya ndoto, wakaniambia seme ni kazi ile yenyewe, maana wanataka kunivalisha viatu na nianze safari ya Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme tuvae kweli, tuifunge katika viuno vyetu. Ndio sentire ya nani? Eske uko na kweli pale? Maneno ngapi ya bongo unasema wewe? Na transport na ilipiaka, tuliambiwa hivi. Amen, amen. Uangalie mzuri, uwe na kweli, na ile kweli uko unaivala sawa sentire. Si avalaka pantalo bila sentire. Ukivala pantalo bila sentire, hauko mtu mzima, tutakushangala. Batoto badogo ndio banaweza vala, lakini mubaba wasawa mie mupantalo yenye haina sentire itaenda inashuka. Mwisho nakuta pantalo inakuwa hapa hivi. Kahajire ule kweli? Au mtu mwenye kuwa na aje ya Kahajire avale vile, tutasema angali mzima, tutamuita anya. Bwana Yesu atusaidie. Shuka pale rafiki yangu.
Tungali pale tuko 14.
Tunasema nini pale?
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Basi simameni. Kweli viunoni njo sentire ya Mkristo. Kweli mkiuno yako njo sentire ya Mkristo. Mtege masikio vizuri. Shuka.
na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Na kuvaa diri ya haki kifuani. Maana yake hii haki njo ile mnaona basoda banavala kome antibal. Bwana Yesu atusaidie. Anti nini? Njo haki. Kwa sababu mtu akiwa mtenda haki, akiwa mfanya haki, kama ukitaka hata kwenda kumsema vya mubaya, banakuambia hapana, bongo. Ile unataka kusema ule, hapana ule. Kama mwingine tungiitika, kwa sababu haki iko na ule mtu. Ule mtu anabeba haki. Kumbi Mkristo wa kweli na silaha zako usikose kubeba nini? Kweli kwa kifua yako. Iende naonekana. Juu mwenye anavala antibale anaonekanaka kifua kinavimba. Na weye ile yenyewe unafanyaka haki na ni haki, kweli na ni kweli, njoo yako yenyewe itakusaidia. Na hapa watu wenye wanaendaka wanasemeana na maneno ya bongo. Bwana Yesu atusaidie. Shuka pale tusikie.
15.
Ehe.
Na kufungiwa miguu utayari,
Ambia mwenzako utayari. Utayari. Aseme na kufungiwa nini?
miguu utayari upatao kwa injili ya imani.
Ehe. Kufungiwa miguu kwa utayari. Donc mtu awe tayari kupeleka injili. Ile njoo nini? Njoo godio yenye mnasikia inasemeka pale. Njoo botine yenye inasemeka pale. Bwana Yesu atusaidie. Donc mtu Mkristo anaalikwa kuipeleka injili. Unataka sema sindaipeleka hata humu Bukavu. Ukitembea hapo nakuta mtu kule nje unamwambia Yesu anakupenda. Umehubiri mtu Yesu anakupenda na anataka kwamba ungekuwa mwanafunzi wake. Umehubiri.
Haleluya.
Amen, amen. Donc uko muhubiri, uko mzee wa kanisa, kwako kwanza. Njoo kanisa la kwanza. Tengeneza kule. Mimi nawaza mimi nakuwa rafiki wa watoto yangu. Eske biko humo? Ni mimi nakuwa rafiki yenu wala hapana. Amen. Kwani habaseme banasema? Amen. Unamupa mtu ugali, unamupa mtu nguo, unamupa kiato, unamupa masomo, unamubeba kwa mganga anatunzwa. Akikuwa na bezo ya telefoni unauza kasaa 20 na wewe unabeba kadi dolare. Kisha yule mtu akuwe wa kwanza kusema seme haiko rafiki yako.
Pamoja kama kule ndio tuko na magumu. Na yala. Mungu anisaidie. Kama kuko mwenye hakuwa rafiki mwa watoto yangu leo, uniambie venye ndawapa tu nikuwe rafiki yenu. Na shie makali natupita. Ndio vyenye tunakufaka vipi? Amen. Ni neno la Mungu na Mungu atubariki. Basi.